Naitwa Sabrina Msuya, ni meneja uhusiano na mawasiliano SportPesa. Leo tumemkabidhi mshindi wetu wa Bet Bonanza ambaye amefunga promotion hii ambayo ilidumu kwa siku 35. Mshindi huyu anaitwa George Jafari Kimaro, amejishindia kiasi cha shilingi milioni 15,888,000. Kiufupi tu George amejishindia pesa hii kwa kubashiri mfululizo, kwa sababu tulikuwa tuna kauli mbiu kwamba ukibeti mara nyingi zaidi ndio unajipatia nafasi ya kushinda, kuibuka mshindi wa mwisho. Kwa hiyo ningependa sana kumpongeza kwa ushindi wake. Vile vile ningemuhasa aweze kutumia pesa zake vizuri kwa kupeleka sehemu ambayo itaweza kuongeza kipato chake. Vile vile ningependa kutoa rai kwa wapenda michezo na Watanzania wote kwa ujumla waweze kushiriki katika michezo kama hii. Kama sisi kama SportPesa, michezo hii tunayotoa ni watu wanashinda kweli. Kwa sasa hivi tuna jackpot yetu ambayo ni zaidi ya bilioni 1 ipo sokoni, inangojea tu mshindi aweze kushinda. Kwa hiyo ningependa kuhamasisha watu waweze kujitahidi kucheza mara nyingi wawezavyo, kubashiri jackpot ili waweze kuibuka washindi, wawe mabilionea.
Kwa majina naitwa George Jafari Kimaro, ni mshindi wa Bet Bonanza na nipo hapa kukabidhiwa ushindi huo ambao nimejishindia milioni 15,888,000. Na nilikuwa naweza kusema nimeshiriki kwa muda mrefu na nimefanya hivyo, na matarajio yangu makubwa yalikuwa ni kushinda, ambao nitapata pesa kwa ajili ya kufanya mambo yangu mengine kama ni shughuli zangu za biashara ambazo zitaendesha maisha yangu. Hilo ndio lilikuwa lengo kuu.
Kazi yako nini?
Kazi yangu, by the way, nimemaliza chuo, bado sina kazi, nipo mtaani. Ili nitafanya biashara ambao before kwa wakati nipo chuo ndo nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa tunauza nguo, viatu na nilikuwa namiliki pikipiki. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nitaenda kuviboresha nivifanye kwa ukubwa huo. Na nawapongeza kwa hilo na naomba waendelee na mchezo huu kwamba naamini utainua vijana wengi na watu wengi tu, licha kwamba ni vijana, ila watu wengi tu watanyanyuka kimaisha kupitia mchezo huu. Kama fans wa mpira, ukiachana tuweke tu shabiki pembeni, tunajua Simba ndo kwenye misimu mitano yeye amekuwa na consistency nzuri kwenye mechi za kimataifa. So ni lazima tuende tukaisupport kwa sababu ni timu ya nyumbani na uwakilishi wake kwenye michezo ya kimataifa na tufanya sisi tunapata credit ambayo tunaingiza timu 4 mwakani. So lazima tujitokeze kwa wingi kuishangilia Simba na kuisupport.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.